Zake.
Mfungueni mkamwache aende zake. Unbound him, unbound, unbound. Yaani inawezekana mtu ukawa Mungu ameshakufungulia wewe umesha.
Wakolosai wa kwanza sura ya kwanza ya 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Asante. Alitukomboa, delivered us from dominions of darkness. Mmenipata? Kwa hivyo there is no unbound. There is no unbound. Huwezi ukajitenganisha bila kutubu. Huwezi kujitenganisha bila kutubu. Yaani lazima utubu, lazima utubu. The first element ni of conversion ni redemptoris missio.
Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
Endelea.
Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hayo wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Asante, endelea kidogo.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako.
Blaza, unasoma Biblia kwenye simu? Hiyo haina upako. Tumsifu Yesu Kristo. Soma Biblia original. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia kwenye simu inakupunguzia uwepo wa Roho Mtakatifu. Hii si nani? Si kitabu hiki? Kikianguka hivi mimi naumia. Ninaposoma
Ya sita kuanzia aya ya
Endelea mbele mbele, endelea mbele mbele, kuisha kule.
Aya ya 5.
Ndio.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 9.
Safi. Kwa hiyo umeona Mathayo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi.
Mstari wa ngapi huo? Utusamee deni zetu.
12.
12. Kwa hiyo umeona msamaha, hiyo forgiveness ipo Mathayo. Anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana amua mambo yawe nini? Yawe mikate. Aya, soma Mathayo 4, Mathayo 16:23. Mathayo 16:23.
Mathayo 16:23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Umeona? Kwa hiyo kumbe inabidi pia kukataa. Sasa mpendwa, hivi nikuulize swali moja. Hapo wangapi wameshasoma ile kozi ya QM? Quantitative methods. Wangapi wameshasoma? Uwezi. Unashangaa ile energy inaanza kuflow. Inaanza kuflow. Si ndio jamani? Kwa hivyo unavyojitamkia mabaya unaua energy within you. Unavyojitamkia mabaya unaua energy within you. Unaidrop ile energy, unaidrop energy ile. Mimi nitafeli tu, mimi nitafeli tu. Unaona ndio kufeli kumeanza huko huko. Lakini ukijitamkia mazuri una raise energy, unaongeza nguvu. Sawa jamani? Mfano mimi si padri, nikimwambia mseminari dogo dogo, sahau kuwa padri, thubutu uwe padri wewe.
Labda uwe padri wa jikoni kwenu, thubutu. Huyo mtoto huyo anaweza asifikie upadri. Ila nikimwambia dogo, nakwambia wewe utakuwa padri. Utakuwa padri wewe. Unaweza, nakwambia unaweza. Wewe unaweza, unaweza. Ha? Anakuwa padri. Umenipata jamani? Hapa wangapi amekwenda leba kujifungua mtoto? Wangapi? Mama mmoja. Nani mwingine? Nyote hamna mwenye mtoto? Haya mama wewe una mtoto pia, si ndio? Haya, una binti yako wa kike? Haya, mkubwa mkubwa. Haya, anapo kwenda kujifungua mwambie, mimi kama wewe umekaa tumboni mwangu miezi 9, utakufa leba. Nakwambia bibi utakufa. Leba sio lele mama. Utakufa. Ukishamtamkia vile utakufa. Leba sio lele mama. Binti utamwambia sukuma, sukuma, sukuma. Wewe nipokee roho yangu Mungu. Aisha niambia mama nitakufa, nipokee roho yangu. Anakufa kweli, si ndio? Ila kusema mwanangu utaweza, mimi niliweza, utaweza, Mungu yuko pamoja na wewe. Ukikwambia toa ushirikiano, toa ushirikiano, utaweza, utaweza. Wewe una nguvu ya Roho Mtakatifu, unaweza, unaweza. Na kweli unaweza. Kwa hiyo ile neno unaotamka lile, unaojitamkia lile, linakujenga au linakuua. Sawa jamani? Kwa hiyo hiyo tumeelewa. Kwa hivyo the Hebrew sense of blessings means speaking well about a person. Baraka ni kumtamkia mtu mazuri. Tamkia mtu nini? Mazuri. Unapomtamkia mtu mazuri na ni kweli anakuja mazuri. Sawa jamani? The Father's blessing. Kwa hivyo ni lazima tuweze kutamka mazuri. Hata kama mtu anataka kumkatalia, mkatalie kitu in a positive way. Sio kama toka hapa wewe. Wewe huwezi kuendesha gari, kwanza utaanguka na gari langu, toka. Hapana. Mwambie mwanangu, wewe unajua kuendesha gari wewe. Wewe unajua. Sasa ili uendeshe vizuri zaidi na kupatia dereva huyo atakusindikiza, atakusaidia kuboresha udereva wako vizuri. Umemkatalia ni a positive way. Si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, hizo ni baadhi ya ni element muhimu kabisa za nani? Za UNBOUND. Hizo ni element muhimu sana sana. Nimeambia element ya kwanza ni Marko 1:15, tubuni na kuiamini Injili. Ukitubu, yani muda mwingine hauhitaji mtu kuja kufanyia deliverance, utajifanyia mwenyewe. Wewe mwenyewe unakaa unatulia, hivi tabia yangu mbaya ni ipi? Ni hii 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 na hii. Anza kuikataa na kufanya toba na kumwamini Mungu. Sawa jamani? Na tumesema kwamba the greatest part of deliverance ni self surrendering to the will of God. Ufunguzi mkubwa ni ule wewe mwenyewe unapojikabidhi katika mapenzi ya Mungu. Na si ndio sala ya toba, si ndio jamani? Ni sala ya toba ile. Nimesema ya pili ni nini? Forgiveness. Ya tatu nimesema ni nini? Kukataa maroho. Ya nne nimesema ni nini? Naam? Fokomasi? Lewe kukomand. Yaani tano nimesema ni nini? Sasa wapendwa, hizi ni tool muhimu sana katika vyuo vikuu. Sawa jamani? Watu wengi wanaharibikiwa maisha hapa hapa. Ili wewe usiharibikiwe maisha. Naomba niwaambie kitu kimoja wapendwa. Sawa jamani? Inawezekana pengine mkaona mimi kama ni mkorofi, lakini mimi mwenyewe ni padri. Sawa jamani? Nafahamu mambo mengi sana juu ya ndoa. Kitu cha kwanza kabisa, hata kama mmeshadanganyana, kumuoa unayesoma naye hasa darasa moja, it is not a good idea. Sio vizuri sana kumuoa mtu unayesoma naye. Ndoa nyingi za wale wanaooana waliokaa waliosoma pamoja, iwe chuo kikuu iwe chuo chochote kile, huwa hazidumu, huwa zinakuwa na utata sana. Utata sana. Kuna rafiki yangu mmoja alisoma na mwenzake pale Teku zamani, sasa hivi wote walisoma, ndoa inasumbua sana. Kuna ndoa nyingi ambazo ukiona watu wamesoma pamoja, ndoa huwa inasumbua sana. It is not a good idea. It is not a good idea. Wewe sasa hizi hapa mimi nakwambia kweli, mimi nakwambia sasa. Wewe kama unataka kupata mtu kuja kuoa wewe. Utakuja kumuoa mtoto ambaye kama wewe sasa upo chuo kikuu, uko masters. Utakuja kumuoa mtu aliyeko form 6.
Kama uko ka degree utakuja kumuoa mtu wa form 4. Kama wewe ndio diploma sijui certificate, wakuja kumuoa saizi bado yuko la saba. It's not a good idea to marry the one whom you studied. Lakini la pili, kuambukiza ujauzito na mtu fulani sio tiketi ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa na ujauzito wa mtu fulani sio tiketi ya kuolewa. Kama mlikuwa mnacheza tu kwa bahati mbaya mkapatiana mimba, sio lazima muoane. Zaidi mtoto, fanyeni toba, kila mmoja aende kwake. Si lazima kuoana. Najua ndio, lakini mimi ndio niko katika field, napata kesi nyingi hizo. Mimi napata kesi nyingi hizo. Sawa jamani? Nyingine wapendwa katika Kristo, ili mwanangu uende uweze kuwa mtu sahihi, uweze kuwa na furaha maishani mwako, jitahidi sana kadiri unavyoweza, tekeleza mambo haya makuu manne. La kwanza kabisa, tekeleza wajibu wako popote pale, tekeleza wajibu wako. La pili, fanya mambo mema, uwe mwema kwa watu, uwe mwema kwa watu, wasaidie watu. La nne, epuka kujilinganisha, epuka kujilinganisha, usijilinganishe na wenzako, usijilinganishe. Na la tano, dumu katika sala, muamini Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Vijana, nashukuru sana mmenisikiliza. Basi nataka tu leo hii niwasaidie kitu kimoja, niwasaidie kitu kimoja, ni namna sala nzuri, sala nzuri, sala nzuri kwa kijana ambaye anatafuta mwenzi bora wa maisha yake. Tumsifu Yesu Kristu. Sala bora ya kijana ambaye anajiandaa kumpata mwenzi bora wa maisha yake. Na kuhakikishia mimi, ukisali sala hii utapata mwenzi bora. Mathayo 7 mstari wa 7 anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Yohane 16:23-24 anasema kwamba hata sasa bado ombeni kwa jina la Yesu mtapata. Kwa hiyo ukisali sala hii nakuhakikishia hutaweza kuanguka katika dimbwi la mwenzi aliyekuwa hovyo. Sala ni hapa. Sawa mpendwa? Unapaswa kumuomba Mungu Roho Mtakatifu. Sema, E Mungu Roho Mtakatifu, naomba uniangazie, fungua akili yangu, nipatie macho ya rohoni, nimtambue nani anafaa kuwa mwenzangu bora wa maisha, ambaye hata kuja kunisababisha nilie katika maisha. Naomba Mungu niepushe, kama wewe ni binti, niepushe na wakaka wote wadanganyifu wanaokuja na maneno matamu ya kunishawishi kwa kutumia vihela vyao, niepushe nao. Kama wewe ni mkaka, Mungu Mwenyezi, naomba niepushe na wabinti wadanganyifu, wabinti wanaokuja kunichuna tu hela, niepushe nao. Nisaidie nipate mtu sahihi ambaye tutajenga naye familia. Baada ya hapo utamuomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie uweze kupata mtu sahihi. Naongea hii kwa sababu gani? Watu wengi sana siku ya leo hii wanalia, wanalia sana kwa ajili ya kumpata mwenzi asiyekuwa sahihi. Lakini wachache wanasikitika kwa kuwa hawana hela. Kwa hiyo ni bora kutokuwa na hela. Sawa jamani? Bora kutokuwa na hela. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni nyote siku njema, sherehe njema. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nimeongea lakini Mungu wangu nisamehe pia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi wa mbinguni, nakushukuru sana kwa zawadi ya siku hii ya leo. Tunasema asante sana kwa zawadi ya wahitimu hawa na wanafunzi hawa wote wa vyuo waliopo hapa. Mungu Mwenyezi, nakuomba kwa namna pekee uwabariki wahitimu waliopo hapa na kila mmoja aliyopo hapa.
Kwa wale ambao bado wanaendelea kusoma, wajalie waweze kusoma vizuri, wawe na moyo ule wa kusoma, wawe na moyo wa kufuata maadili mazuri ya chuo kikuu, wawe na moyo wa kuweza kuzingatia masomo yao, na hatimaye waweze kufaulu mitihani yao vizuri. Baba Mwenyezi wa mbinguni, na kuomba kwa wema wako, teremsha neema yako kwa wahitimu hawa ambao sasa wanakwenda kuhitimu, wasaidie, wafungulie milango yote ya mafanikio, wapate mafanikio katika maisha yao, wasaidie kwa wema wako Mungu Mwenyezi wa mbinguni. Mungu Roho Mtakatifu uwaangazie, waje kupata ajira, waweze kujiajiri. Fungua milango, uwafungulie milango ya kupata ajira, wafungulie milango ya kujiajiri, wafungulie macho ya rohoni, waweze kuona fursa mbalimbali, wakapate kuona fursa mbalimbali. Mungu Mwenyezi wa mbinguni, na kuomba kwa wema wako ukawakinge vijana hawa dhidi ya maisha ambayo ni improper, ukawakinge dhidi ya wenzi wabaya, waunganishe na wenzi sahihi ambao watawafanya waje kufunga ndoa vizuri, iweze kuwa na furaha. Damu ya Kristo ikawafunike ninyi vijana wote, muweze kuwa na furaha maishani mwenu, muweze kuwa na afya maishani mwenu, muweze kuwa na baraka maishani mwenu. Tutasali kidogo, kuna sala fupi hapa itawasaidia sana. Itawasaidia sana. Tuseme pamoja. Hii ni sala ya toba. Sala ya toba. Mungu Baba Mwenyezi, nakushukuru kwa upendo na upeo, hata ukamtoa mwanao mpenzi afe msalabani kwa ajili yangu. Yesu, natubu dhambi zangu zote. Nataka kuwa wako tangu sasa na hata milele. Peke yangu siwezi. Yesu uniwezeshe. Kwa jina la Yesu Kristo, namkataa shetani na mambo yake yote na jeuri zake zote na hila zake zote. Navunja mikataba yote niliyofanya na shetani kwa kujua au kwa kutokujua, kupitia wazazi wangu, kupitia marafiki zangu, kupitia kama hujawahi kufanya wewe kaa kimya. Kupitia ndoa, kupitia udanganyifu katika mitihani, kupitia zinaa, kupitia kumdanganya rafiki wangu, mpenzi wangu. Yesu Kristo, naomba uniweke mbali na roho zote za zinaa katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho zote za zinaa. Sasa nakwenda kutamka haya maneno. Kama kuna mtu ulikuwa unamchuna tu, kuanzia sasa ataanza kuwa mbali na wewe. Na kama kuna binti ulikuwa tu unamuenjoy tu, ulikuwa unamchezea tu binti watu, ataanza kuwa mbali na wewe. Mko tayari? Au ndio ndio au ndio kabisa? Ndio kabisa. Hii saa itawatenganisha kweli. Sawa jamani. Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Naomba uingie moyoni mwangu.
Naomba uingie moyoni mwangu.
Uniondolee maagano yote potofu ya kimapenzi niliyofanya na marafiki zangu. Kuanzia leo hii mimi ni mali ya Mungu. Ninajitenga na zinaa zote nilizozifanya tokea mwanzo. Mungu Mwenyezi wa mbinguni, na kuomba nipatie ujasiri na roho ya ujasiri, roho ya subira hadi hapo utakaponiletea mtu sahihi. Yesu Kristo, ninajitenga na maagano yote ya matambiko ya kimizimu yanayonifuata katika familia yangu.
Yanayonifuata kupitia baba yangu, kupitia mama yangu, kupitia marafiki zangu, kupitia binti niliyoshirikiana naye, kupitia mkaka niliyoshirikiana naye, katika jina la Yesu Kristo najiweka huru. Mungu Roho Mtakatifu, naomba ukanisaidie kuvunja mikataba yote hiyo. E Yesu unisamehe.
E Yesu unisamehe.
Nakataa roho ya uongo.
Nakataa roho ya uongo.
Nakataa roho za utapeli.
Nakataa roho za utapeli.
Tumia mamlaka kwa jina la Yesu. Nakataa roho za maradhi.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za maradhi.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za utapeli.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za utapeli.
Kwa jina la Yesu nakataa roho zote za maradhi.
Kwa jina la Yesu nakataa roho zote za maradhi.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za kufeli mitihani.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za kufeli mitihani.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za kufeli mitihani.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za kufeli mitihani.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za uvivu wa kusoma.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za uvivu wa kusoma.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za uvivu wa kusoma.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za uvivu wa kusoma.
Kwa jina la Yesu nakataa roho za kuchukiwa.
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 Roho wa Mungu uliye hai,
Roho wa Mungu uliye hai,
shuka juu yangu kwa upya.
Shuka juu yangu kwa upya.
Niyeyushe nifinyange, nijuze nitumie nini?
Niyeyushe nifinyange, Nijuze nitumie nini?
Ni Roho wa Mungu aliye hai,
Roho wa Mungu aliye hai, Shuka juu yangu kwa upya.
shuka juu yangu kwa upya. Upumue ndani yangu,
Upumue ndani yangu.
E Roho Mtakatifu, nipate kuwaza matakatifu.
E Roho Mtakatifu, Nipate kuwaza matakatifu.
Univute kwa utamu wako, e Roho Mtakatifu,
Univute kwa utamu wako, e Roho Mtakatifu,
nipate kuyapenda matakatifu.
Nipate kuyapenda matakatifu.
Unisukumize, Roho Mtakatifu,
Unisukumize, Roho Mtakatifu, Nipate kuyatenda matakatifu.
nipate kuyatenda matakatifu. Uniimarishe, Roho Mtakatifu,
Uniimarishe, Roho Mtakatifu,
nipate kuyatunza matakatifu.
Nipate kuyatunza matakatifu.
Unitunze, e Roho Mtakatifu,
Unitunze, e Roho Mtakatifu,
nisije nikapoteza matakatifu.
Nisije nikapoteza matakatifu.
Unizidishie imani, uniongezee matumaini,
Unizidishie imani, uniongezee matumaini, Uniwashie mapendo.
uniwashie mapendo. Amina.
Amina.
Sasa hapa mwambie Mungu ombi lako na shida yako kuu unachotaka, mwambie kimoyomoyo. Mwambie vitu vitatu tu tena vya muhimu. Mungu Mwenyezi wa mbinguni, tizama watumishi wako wa sasa wakiwa wamejisalimisha kwako, wanakupatia maombi yao. Kuna wengine wanakuomba wapate mwenzi bora katika maisha, saidie apate mwenzi bora katika maisha. Kuna wengine wanakuomba wasaidie waje kupata ajira. Mungu Mwenyezi, kwa wema wako wafungulie milango ya ajira. Kuna wengine wanakuomba wapatie fursa za kujiajiri. Kuna wengine wanakuomba watatulie, watenge na maroho mbalimbali katika familia zao. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya msalaba wake mtakatifu, nakabidhi katika mikono ya Yesu Kristo maombi yangu haya yote katika maisha yangu, naomba yatimie. Naomba Yesu nipatie afya njema, maisha mema na marefu yenye baraka, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja matamko yote mabaya niliyotamkiwa, yote niliyojitamkia mwenyewe, niliyotamkiwa na wakubwa wangu, katika jina la Yesu Kristo ninayageuza haya yote yapate kuwa baraka. Yesu Kristo, naomba unifungulie mlango wa mafanikio.
Nije kuwa na bright future. Nije kuwa na familia nzuri. Taja kinachokuhusu. Nije kuwa na mme mwema. Nije kuwa na mke mwema. Nije kuwa na mme mwema.
Nije kuwa na mme mwema.
Mungu Mwenyezi wa mbinguni, naomba uachilie baraka zako katika masomo yangu. Nisaidie mimi mtu mwanafunzi wa mwaka wa mwisho niweze kugraduate vizuri, nipate sifa za kugraduate mwaka huu, na kuomba Yesu mwema uniepushe na vikwazo vyovyote vile visijitokeze hapa katikati. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi wa mbinguni awabariki ninyi nyote mnaokwenda kuhitimu safari hii, awapatie baraka, awapatie mafanikio, awanyoshe mweze kuja kuwa na bright future, mweze kuja kuwa na maisha mazuri baadaye, awajalie afya njema, maisha mema na marefu. Mungu Mwenyezi akawatenge na kila lililokuwa baya. Na nyinyi wote mnaoendelea kubaki katika masomo na mliopo hapa kazini, mkapate baraka katika maisha yenu. Awabariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Basi mketi. Hii talk ambayo nimeongea yote siwezi kuituma kwenye Facebook wala kwenye TikTok wala kwenye Instagram, maana haya mambo mengine ni very private. Ila nitayaficha sehemu fulani ambako watu hawaendagi. Ni wapi huko? YouTube. Ukitaka kuficha kitu, wewe ficha YouTube tu. Watu hawataenda. Kwa hiyo nitaficha wapi? YouTube. Utaingia kwa jina lile, sawa jamani? Na pia nataka pia niwaambie EWTN. EWTN ni kuna bwana mmoja tupo naye hapa leo hii, tupo hapa na Castori Mduda. Castori Mduda ni kutoka Morogoro, amefika hapa, yupo hapa na sisi siku ya leo. Basi kwa kuwa hajapata nafasi ya kuja kuongea hapa mbele, basi nitaongea mimi vitu hivyo. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa, tuna huyu bwana anahusika na mambo ya EWTN. EWTN maana yake ni Eternal World Television Network. Hii ni television ya kanisa Katoliki. EWTN ni television ya kanisa Katoliki ulimwenguni kote. Inatoa mafundisho mbalimbali ya kanisa Katoliki. Sawa pendwa? Inatoa mafundisho mbalimbali ya kanisa Katoliki. Na ninyi vijana wa charismatic ambao mpo hapa leo hii, basi ni baraka kwenu kupata hiyo nani ujuzi wa EWTN. Basi ni vizuri pia katika wakati huu, katika siku hizi zote, muweze pia kwa wakati wenu kwenda kufungua. Inapatikana pia katika kingamuzi, inapatikana katika kingamuzi cha inapatikana katika vingamuzi mbalimbali, lakini pia kuna app mbalimbali. Ukienda kwenye simu yako kuna app ya EWTN utaiona pale, unaweza ukaiona pale na ukafuatilia mafundisho. Lakini pia inapatikana pia katika kingamuzi cha DSTV. DSTV EWTN inapatikana pale katika DSTV. Sawa bwana, sawa pendwa. Kwa hivyo tujitahidi sana tuweze kufuatilia hiyo, ina mafundisho mazuri sana ya kanisa letu. Sawa jamani. Na neno la mwisho mimi niombe ninyi nyote jamani, mnifollow Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Tatizo la Wakatoliki wengi mnapenda kufollow watu wanaopost matusi kule. Wewe mnawafollow. Binti akiwa uchi mnamfollow. Ila pale anahubiri na Mungu mnifollow. Nawashukuru sana wapendwa wote kwa kuweza kushiriki, kwa kuweza kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Mama, nimefurahi sana kuonana na wewe siku ya leo pia. Barikiwe sana sana. Asanteni sana jamani.